Ndugu yangu, hivi unajua kuwa masikio ya wapiga kura yanafanya kazi kuliko macho?
Ehe.
Na mioyo yao ina akili sana kuliko akili za kichwani.
Unaniuzia matango pori, comrade.
Matango pori ni mazuri kwa afya.
Hakuna kitu kizuri kama matango pori.
Basi leo tunakuletea huduma itwayo kampeni ya kuomba kura.
Sihitaji kuomba kura wakati mimi ndo mwenye kawazfa.
Kanako karibia kuisha.
Sitaki kuachia kawazfa kangu, nitazaa na mtu.
Kumbuka ulikapata kwa njia ya kidemokrasia.
Umesahau kukonyeza, comrade.
Ah, kumradhi. Kumbuka ulikapata kwa njia ya kidemokrasia
kwa kura nyingi kuliko wapinzani wangu
waliokuwa hawana sera zenye tija kama za kwako.
Kama sera zangu zina tija, endelea na kusikiliza.
Sambamba na hilo, utatakiwa kujiandaa kuwaeleza wapiga kura kwa nini wakupigie tena kura.
Nimejenga shule nyingi, sihitaji kuwaaminisha wakati wanaona.
Shule zisizokuwa na madawati.
Nimejenga mahospitali na zahanati kila kitongoji,
ambazo watu kupata huduma mpaka watangulize rushwa.
Sio rushwa, ni zawadi.
Ni rushwa.
Ni zawadi.
Ni rushwa.
Punguza ukali wa maneno, muuzaji.
Ah, kumradhi, ni zawadi.
Hakuna kitu kizuri kama zawadi.
Pamoja na kwamba mengi uliyofanya ni mabaya kuliko mazuri, hii programu yetu itakurudisha kwenye kawazfa.
Wapiga kura wanaona niliyoyafanya, wataamua tofauti.
Kumbuka, masikio ya wapiga kura yanafanya sana kazi kuliko macho yao.
Macho yao yamekuwa yakiona nachokifanya kwa miaka 5.
Masikio yatakusikiliza kwa nusu saa tu.
Kwa hiyo nitakachokisema ndani ya dakika 30 ni kikubwa
kuliko alichokiona miaka 5.
Mabaya niliyoyafanya ndani ya miaka 5 Matumaini na mazuri nitakayoyasema ndani ya dakika 30
hawatayaona. yatakupatia kawazfa.
Niko tayari.
Basi kama uko tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15. Asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku wapiga kura wakianza kukuuliza maswali magumu, naomba nitafute.
Hujaniambia kuwa wanauliza maswali.
Kwa kuwa hawaulizi maswali.